Nianze na intangible and knowledge. Kuna hii saikolojia tu ndogo ambayo watu wengi kwenye harakati, kwenye siasa tunataka kwamba mtu fulani aseme jambo, sasa ndio tuanze kuchukua hatua, au mpaka chama fulani kizungumze au mtu fulani sasa ndio tuchukue hatua. Sasa hivi sasa mentality zetu zinatakiwa wote tuwe ni wapiganaji, kwa sababu hali ilipofikia kwa sasa hivi, yani tunaenda kwenye yani tunaenda kwenye yani lazima tutaingia kwenye crisis ya uchumi. Yani kwa sababu ninapotazama sasa hivi mikataba ambayo tunaingia na hii mikopo ambayo tunakopa, kwa sababu terms za hii mikopo hatujui moja kwa moja, lakini pia tunaona moja kwa moja kwamba kuna baadhi ya mikataba ambayo tunaingia tuna sign kwa ajili ya hiyo mikopo, lakini hii mikopo huwa ni mikopo ambayo tunalipa kwa dola. Kila siku dola inapanda, shilingi inashuka, kutokana na kwamba sisi hakuna kitu ambacho tunauza, hamna product yoyote ambayo tunazalisha tunauza nje ya nchi, tuseme labda tupate dola. Tunategemea huo utalii. Utalii wenyewe ndio huku Ngorongoro tumewapeleka Waarabu na tumewapa kabisa moja kwa moja bandari. Kwa hiyo hata wakipita na wanyama wetu hatuwezi tukajua. Ina maana kwamba wanapeleka wanyama huko kwao, kutakuwa na mbuga, kutakuwa na nini. Hata hii sekta ya utalii kwa miaka 5, 10 itakuwa imekufa kabisa. Kwa hiyo sasa uchumi wa nchi unapokufa, ina maana moja kwa moja maisha yetu yanaenda kufanya nini? Yanaenda kufa. Nchi itakuwa ni jangwa. Tutakuwa tumeuza kila kitu, tutakuwa hatuna kitu chochote. Sasa itafikia hatua tutaanza hata sasa kuuza damu zetu wenyewe na kujiuza sisi wenyewe. Kwa sababu kwa mimi kusema kweli, sidhani kama kuna mtu ambaye ni Mtanganyika ambaye anaweza akafanya kitu ambacho anachokifanya Samia. Na that's why watu tuna doubt, tunasema kwamba inawezekana kwa sababu sio Mtanganyika, that's why anaweza kufanya vitu kama vya aina hii. Mikataba ambayo inasainiwa ni mingi, na mikataba hiyo kwa bahati mbaya haipiti hata kwenye lile bunge ambalo bunge la mchongo, haipiti kule. Hatujui nini ambacho kinachoendelea. Tunachokiona tu ni kwamba tunaona tu matangazo kwamba amekopa sehemu fulani, amekopa mahali fulani. Sasa na hii inatokana na kwamba hatufanyi harakati kwa vitendo. Hatufanyi harakati kwa vitendo. Tumekuwa ni watu ambao tunazungumza tu. Tunazungumza maneno mepesi kila siku. Tumekuwa ni watu ambao ni selfish. Selfishness. Ni watu ambao hatutaki kuwa teamwork. Kwa sababu kama wanaharakati, wanasiasa tungekuwa tunafanya kazi as a teamwork, lazima hizi harakati zinge develop. Lakini kila siku, kila kukicha tunaona hizi harakati zinadumaa kwa sababu ni watu ambao hatufanyi kazi kama timu. Tumekuwa tunagawanyika, tunagawanya gawanywa na akili ndogo. Unajua mtu mwenye akili ndogo, mwenye akili za kipumbavu huwa anapenda sana kugawanya watu ili akae hapo. Lakini ni lazima unapojiita mwanaharakati, ni lazima harakati zianzie ndani kwako. Yaani tunapotaka tu nyoka anapoingia ndani, umeme ukakatika, ukiwa na tochi unaanza kummilika kuanzia kwenye miguu yako hapo ulipo. Na that's why mimi hata huwa nadili sana na vitu vidogo vidogo, yani saini za vitu vidogo vidogo. Nikimwona hata mtu kwenye vitu vidogo vidogo anapenda mambo ya kona kona, ninaanza kudoubt harakati yake, ninaanza kudoubt nini ambacho anachokipigania. Sasa nikianzia nyumbani kwangu, harakati zinatakiwa zianze nyumbani kwangu, ziende kwenye jamii ninapoishi, ziende kwenye kata, ziende kwenye wilaya, zije kitaifa, zije kidunia. Hayo ndo maadili ya harakati. Sasa na pia uwezi ukasema kwamba unafanya harakati kwa vitendo na wewe hauna maadili. Yaani wewe mwendesha harakati hauna maadili. Na bahati mbaya sasa hivi wanasiasa pia upinzani wanasema sisi wanaharakati, sisi ni wanasiasa. Sasa Yesu mwenyewe alikuwa ni mwanaharakati na kuna muda alifikia hatua watu wakawa hawamuelewi, akatumia maneno makali kwa watu ambao mnasoma Biblia. Sasa tukiangalia na tukitazama mbele tunaona jinsi ambavyo nchi yetu inavyoenda, sio? Leo hii unawachukua wasanii, unachukua wasanii, unaondoka nao moja kwa moja, unaenda nao Korea, unawalipia gharama za usafiri, gharama za malazi pamoja na posho. Alafu mnaenda kusaini mikataba. Yaani unakuta msanii eti anajudge chakula ambacho alichokuta Selu pale Korea. Anaona kama ni kitu ambacho ni cha thamani sana. Na huku nyumbani Anaacha bandari, anaacha madini yakiwa yanaibiwa, yanasainiwa, anajiona kwamba ni mtu wa maana sana. Sasa hao watu wana tofauti gani na wazee wetu ambao walikuwa wanauza wanapewa vioo vya kujitazama alafu wanatoa madini? Wana tofauti gani? Yaani rais anaenda kupewa PhD sijui ya anga. Hivi sisi kwenye anga tuna kila siku CAG, kila siku CAG kila siku anatoa ripoti mbovu kwenye shirika letu la ndege. Yaani hiyo PhD inakusaidia nini au inasaidia nini? Kila mahali unapewa nishani. Sasa kuna tofauti gani na vile vioo na vitu ambavyo walikuwa wanapewa, vijiko vya kulia ambavyo walikuwa wanapewa babu yetu na hivi vitu ambavyo wanafanyiwa Samia? Kuna utofauti gani? Tena utofauti tunaweza tukasema kipindi hicho wazee wetu walikuwa hawajasoma kabisa, hawana maarifa kama ambayo hawa wanayo. Imefikia hatua ni lazima tuanze harakati na tufanye harakati tuanzie ndani kwetu. Nimetazama hata Msigwa alipokuwa anazungumza leo, Peter Msigwa, na hii let me make clear, kwa sababu kuna kitu kimoja, huwezi ukawa neutral wakati mtu anaonewa. You can't be.